Jembe ni Jembe ni mmoja kati ya meneja wa msanii Harmonize, na cha ajabu mashabiki wa Konde Gang wanamkubali sana ujamaa Jembe ni Jembe kwa sababu ni jamaa ambaye alimsaidia Harmonize kwa kumkopesha milioni 300 ili Harmonize aweze kutoka pale WCB. Kwa hiyo wana Konde Gang ukimtaja ujamaa basi huwa wanampenda sana. Sasa kila mtu anafahamu kwamba jana Harmonize aliweza kuposti picha akiwa na Alikiba katika ndege. Jambo hilo likawa kubwa sana sana katika mitandao ya kijamii, pia katika media kubwa kubwa zimekuwa zikimzungumzia Harmonize na Alikiba juu ya uwepo wa Harmonize katika show ya Alikiba huko Mwanza. Sasa Jembe ni Jembe aliweza kupongeza na kusema kwamba huo ndio upendo ambao wasanii wa Tanzania wanapaswa kuwa nao. Sasa baada ya posti hiyo, media ya Clouds FM ambao katika ukurasa wao wa Instagram na wao waliweza kuposti picha hiyo ambapo Harmonize yuko na Alikiba na kuandika hivi: Clouds FM TZ, wakati King wakamtagi official Alikiba anajiweka fresh kuikata kiu ya burudani kanda ya Ziwa kesho pale The Cast Rock City Mall. Kamera zimemnasa kwenye picha ya pamoja na Konde Boy Harmonize wakitua katika kituo hichi cha redio 88.1 Rock City Mwanza. Wakaika hivi, caption ya Harmonize inasomeka: Konde Gang FC in Mwanza, please make sure you pull up for the King Alikiba tomorrow. Mwanza mpewe nini tena? Sasa comments ya Jembe ni Jembe, yani meneja wa msanii Harmonize, iliweza kuonekana pale chini ikisemeka hivi: kwa nini usiandike Harmonize ampa support Kiba kwa show yake ya Mwanza? Yani ukiangalia hii caption ambayo wameandika hawa Clouds FM ni kama wamezunguruka sana. Sasa Jembe ni Jembe akasema kwamba ili iwe bora zaidi, kwa nini wasiandike Harmonize ampa support Alikiba Mwanza? Kungekuwa na ubaya gani kuandika kwamba Harmonize aliweza kumpa support Alikiba huko Mwanza kuliko kuzungazunguka na kuandika picha pamoja kati ya Harmonize na Alikiba? Kwa nini usiandike kwamba Harmonize amependezwa na show ya Alikiba Mwanza, ameenda kumpa support? Ni jambo jema ambalo kila mtu atafahamu kwa njia rahisi zaidi. Wewe ukiwa ni shabiki wa Konde Gang unahisi ni sawa kile ambacho amekisema Jembe ni Jembe, mmoja kati ya meneja wa msanii Harmonize? Basi nakuomba udrop comment yako chini hapo ili tuweze kuyaona maoni yako, na ikiwa hakuwa sahihi basi pia tupate kujua, na pia ikiwa Clouds Media walikosea basi pia tupate kujua. Lakini naamini maoni yako ni yatakuwa maoni yenye kupendeza na yenye nia njema kwa wasanii wote, yani Alikiba na msanii Harmonize, kwa kile ambacho kinazidi kuendelea ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Theone Official, channel yako pendwa ambayo inakupa update mbalimbali ambazo zinazidi kutrend ndani na nje ya Tanzania. Sina zaidi, niseme tu asante kwa kuendelea kuisikiliza channel yako pendwa ya Theone Official ambayo inakupa update mbalimbali kila kukicha. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zinazidi kutrend ndani na nje ya Tanzania. Thank you. Ni michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.